Mfalme wa wafalme.
For the King of Kings.
Amena. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Asifiwe tena.
Praise the Lord again.
Ninakuwa na furaha tena siku ya leo nyingi sana.
I'm filled with joy today again.
Unaweza ukaona tu jinsi ninavyofanana, nafanana kwa furaha.
You can just see the way I look.
Amena.
Amen.
Mungu ni mzuri.
God is good.
Mungu ni mwema.
God is good.
Amena.
Amen.
Kwa hiyo tunaenda kumshukuru huyu Mungu ambaye ametujalia tena neema siku ya leo, tungali hai na kuweza kututumia tena kama chombo.
We are going to thank this God who has given us this grace today. We are still alive, and He's using us again as His object.
Sifa na utukufu vimurudilie Mungu wetu.
May all the praise go back to Him.
Tunashukuru vile vile kwa uongozi wa kanisa
We also thank the committee of the church
kwa kuweza kutukubali
for accepting us
ili tuweze kusimama kutoa neno la Mungu.
so we can be able to stand up here and give the word of God.
Mungu awabariki sana watumishi wetu.
May the Lord bless you.
Na tunashukuru vile vile kwa mkutano mzima
We also thank the entire congregation
kwa kuweza kupata kibali tena siku ya leo
for having this grace or being able to be here
kushiriki kama ilivyo desturi yetu,
for us to gather together as we are supposed to,
ili tusikie nini Baba anataka kusema nasi.
so that we can hear what God wants to speak to us today.
Mungu awabariki sana.
May God bless you all.
Amena.
Amen.
Kwa wasionijua, ninaitwa Esther Kashindi.
The people that don't know her, her name is Esther Kashindi.
Nimeolewa, nina watoto wengi ambao sina hata nao hesabu.
She is married and she has a lot of kids that she can't even count because there are a lot.
Amena. Hivyo jinsi walivyo wengi, eti kama mchanga wa bahari. Amena.
Just like the sand in the sea, she has a lot of them.
Niko nao wengi na ninashukuru kwa baraka hizo.
And she's really thankful for that gift.
Na vile vile niko na mtafsiri wangu hapa,
And the same way she has her translator here, the servant of God.
mtumishi wa Mungu kwa jina anaitwa Ruth.
My name is Ruth.
She love God.
Anampenda Mungu sana.
Really, really. She do.
Amen.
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 Kwa hiyo tutaenda sasa katika neno letu. Ninawapenda sana katika jina la Yesu.
We are going to go straight into the Word of God. I love you in the name of Jesus.
Amena.
Amen.
Mnanipenda pia ama mnipendi?
Do you guys love me too? Or you don't love me?
Amena. Mnanipenda?
Do you love me?
Mimi nawapenda hata kama mnipendi.
I love you guys even if you don't love me.
Amena. Basi tusimame ili tusome neno la Mungu.
Let us all stand up so we can read the Word of God.
Nina imani leo Mungu ametuandalia mambo mazuri
I have faith that today God has prepared a good thing for us.
ambaye atatutoa kungazi fulani.
Something that will give us a new thing.
Leo tunapanda katika ulimwengu wa roho.
Today we are going to go up in the world of spiritual world.
Lazima tukutanane na Baba. Amena.
It must we see our God.
So tutaenda kusoma neno letu la siku ya leo.
We are going to read the word of today.
Msomaji wetu wa kwanza atanifungulia Mwanzo.
Our first reader is going to open from the book of Genesis.
Mwanzo 3 mstari wake wa 8
Genesis 3:8 to 11.
mpaka 11. Na kisha maliza pale mwingine atanisomea Waebrania
The second reader will open in Hebrews
1 mstari wake wa kwanza hadi wa pili.
chapter 1, verse 1 through 12.
Hapo ndipo kuna neno letu ambalo Baba ametuandalia siku ya leo.
That's where we will find the word that God prepared for us.
Nitakuomba tu ufungue masikio yako.
I will just ask you to open your ears.
Hallelujah. Karibu kwa msomaji ikiwa umeshapapata, na sisi wote tufungue Biblia zetu please, usome
Welcome to the reader if you are ready. And let us all open our Bibles and read.
Tunasoma katika kitabu cha Mwanzo 3:8
3:8.
8 hadi 11. Inasema hivi: Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu
Inasemaje? Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu
akitembea bustanini
akitembea bustanini
wakati wa jua
wakati wa jua kupunga.
kupunga. Adamu na mkewe
Adamu na mkewe
wakajificha kati ya miti ya
wakajificha kati ya miti ya bustani,
bustani, Bwana Mungu asiwaone.
Bwana Mungu asiweze kuwaona.
Bwana Mungu akamwita Adamu
Bwana Mungu akamwita Adamu, akamwambia nini?
akamwambia, uko wapi?
Uko wapi?
Akasema, nalisikia sauti yako
Adamu akajibu, nimesikia sauti yako
bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi,
Bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi niko uchi,
nikajificha.
nikajificha.
Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi?
Akasemaje? Ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi?
Je,
Je,
umekula wewe matunda ya mti
umekula matunda ya mti
niliyokuagiza usiale?
ambayo nimekuagiza usiale?
Amen.
Amina. Mwingine atufungulie Waebrania.
Somebody else read Hebrews chapter 1, 1 through 2.
Waebrania 1 na mstari wa kwanza hadi wake wa pili nasema hivi: Mungu ambaye alisema zamani
Wa kwanza hadi wake wa pili. Inasemaje? Mungu ambaye alisema zamani
na baba zetu katika manabii
na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi huyo Mungu amesema na sisi katika mwana
kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa
aliyemweka kuwa mrithi wa yote.
mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Amen.
Amen. Haleluya.
Amen.
Tuketi katika jina la Yesu.
We may be seated in the name of Jesus.
Nina imani kwa wale wanaosikiliza Kiingereza,
I have faith that those people that understand English, you have English Bible.
mko na Biblia za Kiingereza. Kwa kukomboa muda utasoma na wewe yale maneno.
To save time, you will read that too by yourself.
Amen. Basi tunaenda katika neno letu.
We are going to go straight into our word.
Tumesoma katika Mwanzo
We read from the book of Genesis,
mstari wake huu wa 3, 8 hadi 11.
chapter 3, 8 through 11.
Na siku ya leo Mungu anatamani tuweze kuzungumza neno moja
And today, God wants us to speak about one word.
ambalo ni kusikia sauti ya Mungu.
And that word is to hear the voice of God.
Kusikia sauti ya Mungu.
To hear the voice of God.
Haleluya.
Amen.
Hapa mahali ambapo tumesoma katika Mwanzo
Where we read from Genesis,
ni baada ya Adamu na Eva kuanguka.
that was after Adam and Eve has fallen.
Na walipoanguka Mungu alijua
And when they fell, or when they were tempted, God knew.
na Mungu alitambua, na hivyo aliwajia kama ilivyokuwa desturi yake.
God knew. And he came to them like he was supposed to.
Alipofika mahali walipokuwa,
When he arrived where they were,
Mungu aliwakuta Adamu na Eva wamejificha,
God found them, they were hiding.
kwa sababu wamejikuta wamekwisha kuwa uchi.
Because they found themselves naked already.
Wao wenyewe walianza kujisikia haya.
Them themselves, they were even ashamed or afraid.
Mungu akawauliza,
God asked them, "Where are you?"
mko wapi? Adamu akajibu,
Adam answered,
eti tumesikia sauti yako na hivyo tukaogopa, tukajificha, kwa maana sisi tuko uchi.
"We heard your voice and we were scared. We hid because we are naked."
Mungu akajibu tena na Adamu, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi?
God answered to Adam, "Who told you that you are naked?"
Mungu alijua ya kuwa kuna sauti nyingine ambayo Adamu na Eva wameisikia.
God knew that there was another voice that Adam and Eve has heard.
Alitambua kuna mtu ambaye amewaambia jambo lingine tofauti.
God knew that there was somebody else that has told them something different.
Na hivyo aliwauliza, nani ambaye aliwaambia?
But he asked them, "Who told you that you were naked?"
Na kama siku ya leo tunaenda kuzungumza kusikia sauti ya Mungu,
And today we are going to talk about listening to the voice of God.
ni kwa sababu ulimwengu ambao tunaoishi sasa,
It's because of the world that we're living in today.
Mungu yuko anaongea na watu wengi,
God is speaking to a lot of people.
lakini wengi hawatambui ya kuwa Mungu yuko nasema na wao.
But a lot of them don't recognize that God is speaking to them.
Na kuna wale ambao wako wanasikia sauti tofauti,
And there's also those others who are listening to a different voice,
wakizani ya kuwa ni sauti ya Mungu ambayo wako wanaisikia.
thinking That's the God's voice that they're listening to.
Na sauti hiyo inaenda kuwapotosha.
And that voice is going to take them away from God.
Kama jinsi Adamu na Eva walivyopotea.
Just the same way as Adam and Eve were lost.
Na vile vile kuna watu ambao
In the same way, there's people that
hawaamini kabisa kama Mungu anazungumza.
don't even believe that God is speaking.
Hawaamini kabisa kama Mungu anaongeaga na mwanadamu.
They don't even believe that God is able to talk to a human being.
Lakini Mungu amependa aje kukamilisha siku ya leo
But God wanted to come and accomplish it for today.
ya kuwa Mungu anazungumza na mwanadamu.
To make everybody aware that He is able to speak to a human being.
Amen. Mungu anazungumza na mwanadamu. Na mahali ambapo tumesoma Mwanzo,
And where we read from Genesis,
tunaona kabisa asili ya Mungu ilikuwa ni Mungu kuzungumza na mwanadamu.
we were able to see that the God's point or main idea was for him to be able to speak to human being.
Maana katika historia hii tunaona Mungu alikuja na kuanza kuwauliza Adamu na Eva.
Because from the same story, we see that God came and he started asking them.
Na Adamu na Eva walimjibia.
And Adam and Eve answered him.
Kwa sababu gani? Walisikia sauti ya Mungu.
It's because they heard the voice of God.
Na waliposikia sauti na wao walimjibu.
And when they heard that voice of God, they also answered.
Lakini kwa sasa kwa kutokusikia sauti ya Mungu,
But for not listening to the voice of God,
Mungu yuko anazungumza nasi, lakini wengi hatusikii na hatuelewi kabisa kama Mungu yuko anazungumza nasi.
God is speaking to us. But a lot of us were not listening. Or we don't even understand that God is speaking to us.
Lakini Mungu anapenda kuzungumza na mwanadamu.
But God wants, or he likes to speak to human beings.
Na huenda uko baadhi ya watu ambao hawaamini ya kuwa Mungu anazungumza na mwanadamu.
Maybe you are among those people who don't even believe that God speaks to humans.
Leo Mungu anataka uamini ya kuwa Mungu anazungumza.
Today, God wants you to believe that he
Amen.
Amena.
speaks to humans.
Amen.
Anataka uamini, na amesema atakuonesha njia jinsi gani yeye Mungu anavyoongea, ili kwamba upate kutambua wakati Mungu anaposema na wewe.
He wants you to believe. He said that he will show you the way, how he speaks, so that you can recognize when God is speaking to you.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Wakati Mungu anaposema na wewe upate kutambua ya kuwa huyu ni Mungu.
When God is speaking to you, so that you can be able to recognize that that's God speaking to you.
Maana sauti ni nyingi, ambapo utasikia sauti zingine utafikiri ya kuwa umemsikia Mungu, lakini Mungu anakuonesha siku ya leo
Because there is a lot of voices. You can even be hearing other voices. You'll think that you're hearing God's voice. But God is showing you today
ili ujue wakati yeye yuko nazungumza.
so that you can know when he is speaking.
Haleluya.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Anataka ajue, ujue wakati yeye yuko nazungumza na wewe.
He wants you to know or be able to recognize when he's speaking to you.
Maana katika kujua sauti ya Mungu
Because for being able to recognize the voice of God,
ni hapo tutajua jinsi gani tutatembea.
that's when we will know how to walk.
Kwa sababu katika dunia hii hakuna mtu anajua mwanzo wake na mwisho wake.
Because in this world, nobody knows their beginning or end.
Lakini Mungu ndiye anajua.
But only God knows.
Yeye ndo anajua jinsi utatembea.
Only God knows how you're walking.
Na kwa sababu anajua jinsi utatembea, anatamani akuongeleshe.
And because he knows the way you're going to walk, he wants to talk to you.
Kuishi kwetu hapa
Our living here,
kuna mapenzi ya Mungu ambayo tunapaswa tuyatimize.
there is
Mapenzi ya Mungu ambayo tunapaswa tuyatimize.
The willing of God.
the will of God that we're supposed to accomplish.
Na ndiyo maana hata wanafunzi walipomuuliza Baba, tuombe, utufundishe kuomba,
That is, even when the disciples asked God to teach them how to pray,
aliwaambia ninyi ombeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, mapenzi yako, hapa ndo nataka hapa, mapenzi yako yatimizwe
he told them, pray like this. Our Father who art in heaven, may your name, your will be done on earth as it is in heaven.
hapa duniani kama uko mbinguni. Yaani uko mbinguni kuna yale ambayo yamekwisha kuandaliwa,
In heaven, there are things that are already prepared
ambayo inatubidi sisi tuweze kuyatimiza hapa duniani
that we're supposed to accomplish here on earth to have it resemble what's in heaven.
na yafanane huko juu mbinguni. Na kwa sisi kuweza kuyatimiza ni mpaka tusikie Sauti ya Mungu.
And for us to be able to accomplish that, We have to be able to hear the voice of God.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Huenda unaishi haujawahi kusikia sauti ya Mungu.
Maybe you are living and you have never heard the voice of God.
Lakini Mungu yuko nazungumza na wewe.
Amen.
But God is speaking to you.
Especially kama umekwisha kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Especially if you have accepted God to be your Lord and Savior.
Mungu yuko nazungumza na wewe kila siku.
God, He is speaking to you every day.
Na tutakwenda kuona njia ambazo Mungu huwa anazungumza na mwanadamu.
We are going to see different ways that God speaks to humans.
Waebrania mstari wake wa kwanza ambao tumesoma umetuambia ya kuwa yule Mungu ambaye aliongea na baba zetu hapo kale,
Hebrews 1, where we read, it told us that that God who spoke to our ancestors, He spoke to prophets, and today
aliongea na manabii, na hivi leo bado anaongea nasi katika Kristo Yesu.
He's even still talking to
Amen.
Haleluya.
us.
Amen.
Bado anaongea nasi, akimaanisha tujue ya kuwa Mungu yuko anazungumza nasi kila siku.
He's still talking to us. Meaning that God is still speaking to us every day.
Amen.
Ikiwa haujasikia sauti yako, ipo sababu ambayo haujasikia sauti ya Mungu.
If you haven't heard the voice of God, there's a reason why.
Basi tutakwenda kuona baadhi ya njia ambazo Mungu huwa anatumia kwa kuongea na mwanadamu.
We are going to see different ways that God used to reach out to us humans.
Maana kuna njia nyingi sana ambazo Mungu huwa anatumia kwa kuzungumza na mwanadamu
Because there is a lot of different ways that God used to be able to speak to humans,
ili aweze kuhakikisha mapenzi yake yaweze kukufikia wewe
so that he can be able to make sure that his will will reach you.
na wewe uweze kuitenda
And so that you can accomplish it.
na kutimilika katika dunia hii.
And accomplish it in this world.
Njia moja ya kwanza ambayo ni njia kubwa, hiyo ni njia kamilifu
The first way, that is the big one, that is the,
ambayo haina mshauri. Amen.
amen.
Ni njia ya neno la Mungu.
That is the way of the word of God.
Amen.
Amen.
Neno la Mungu.
The word of God.
Yaani nikimaanisha maneno yaliyomo katika Biblia.
Meaning, the words that are in the Bible.
Huu ndio unabii mkubwa wa Mungu.
This is the biggest prophecy and the first way
Na njia ya kwanza ambayo Mungu anaitumia kwa kuongea na mwanadamu.
that God uses to speak to humans.
Haleluya.
Amen.
Kwa kuongea na mwanadamu.
To speak to humans.
Mungu hutumia neno lake kwa sababu mawazo yake yote
God using his word, because his entire thinking,
aliyaweka nafasi moja katika neno hili.
he was able to put it all together in this word.
Na hapo kila wakati tunaposoma neno la Mungu,
And every time we read the word of God,
jua kwamba tuko tunazungumza na Mungu.
know that we are speaking to God.
Mungu yuko anazungumza nasi.
God is speaking to us.
Ni sisi kuweza kuelewa ili neno.
It's up to us to be able to understand that word.
Mungu alitaka kusema nini na mimi kupitia neno hili?
For us to be able to understand what God was trying to say.
Na unapoelewa
And when you understand,
utapata mwongozo wa njia yako.
you will find
Amen.
Amen.
the leader of your way.
Utapata mwongozo wa njia yako.
You will find your way.
Lakini njia hii ni njia ambayo wengi huwa tunaisahau kabisa.
But this way, a lot of us, we forget this way.
Wengi utamani zile zingine njia.
They want the other ways.
Lakini katika hizi zingine njia ambazo nitakwenda kuzitaja,
But these other ways that I'm going to list,
hizo njia zinabebwa na hii njia.
those ways are held together by this.
Amen. Maana huu ndio unabii mkubwa.
Because this is the biggest prophecy.
Neno la Mungu ndio unabii wa kweli.
The word of God is the true prophecy.
Maana kuna mwingine anaweza akakuletea unabii kuwa nimesikia Mungu amesema,
Because somebody else can even bring a prophesies to you and say that,
na ukajikuta haumo ndani ya neno la Mungu.
and you will even find it that it's not among the word of God.
Utajua ya kuwa sio Mungu ambaye ameongea naye.
You will know that that is not God who is
Amen.
Amen.
speaking.
Njia ya kwanza ambayo Mungu anaongea na mwanadamu ni njia gani?
Amen.
The first way that God speaks is the
Neno la Mungu. Amen.
Amen.
word of God.
Amen.
Njia ya pili, Mungu huwa anatumia ndoto.
The second way is God used dreams.
Wengi huwa tunadharau ndoto.
A lot of us, we neglect dreams.
Ukiangalia watumishi wengi katika Biblia, Mungu alizungumza nao katika ndoto.
Where if you look in the Bible, a lot of his servants, God was able to speak to them by dreams.
Yusufu kwa kusema aweze kukimbia Misri Kumwokoa nani Yesu,
Joseph running from to go and save Jesus,
Mungu alizungumza naye katika ndoto.
God spoke to him by dream.
Akamwambia mchukue mtoto na mamaye mkimbie mwende Misri, maana Herode anataka kumuua.
He told him, take your child and wife and run and go, because Herod the king is preparing to kill him.
Farao alionyeshwa maono kwa ajili ya nchi yake ile atakavyokuwa kwa njaa.
Pharaoh was shown things in that way that
Yote ilikuwa katika ndoto.
all of that happened through dreams.
Kwa hiyo ndoto, Mungu huwa anazungumza na mwanadamu katika ndoto.
Dreams, God speaks to human through dreams.
So ikiwa huwa unaota ndoto na unadharau ndoto ambayo uko naiota,
When you dream and you don't think it's important,
jua kwamba kuna mengi ambayo uko unapoteza ambayo Mungu anataka kusema na wewe.
know that there's a lot that you're losing from there.
Na katika njia hii ya ndoto, ndio maana nimesema unabii mkubwa ni neno la Mungu.
And from this way of dreaming, that's when I said that biggest prophecy is the word of God.
Unaweza ukaota ndoto, ile ndoto ambayo utaiota
You may have a dream. The dream that you will have,
ni lazima uipeleke katika neno la Mungu.
you have to take it to the word of God.
Uangalie, je, hii ndoto ambayo nimeiota
To look and see if this dream that you had,
inakubaliana na neno la Mungu?
is it going according to the word of God?
Kwa maana kuna ndoto zingine hazitokani na Mungu.
Because there's some dreams, they don't even make sense or they don't even go according to God's word.
Kuna zingine ni shetani kabisa, tena mkubwa.
Some dreams are just devil's way.
Kuna zingine ni mawazo yetu binafsi, vitu ambavyo tunawazawaza mchana kutwa.
And some dreams are just our own thinking that we are thinking.
Na kuna zingine kwa sababu ya mchoko mwingi
And there's other dreams because we are tired, you start dreaming some unusual dreams.
unaanza kuota mandoto za ajabu. Haleluya.
Amen.
Amen.
Lakini katika ndoto Mungu huzungumza na mwanadamu.
But through dreams, God is able to speak to us.
Na njia nyingine ambayo Mungu anaitumia ni katika maono.
And another way that God uses is through
Maono.
Visions.
vision.
Unaweza kuwa tu umefunga macho,
You might just be closing your eyes and God opened a picture that other people are not able to see.
Mungu akakufunulia picha ambayo watu wote hawaioni. Na kuna uwezekano ukawa tu uko macho hivi,
And you might also be awake.
wewe ukawa unaona mambo
You are seeing things
ambayo watu wengine hawayaoni.
that even other people are not able to see.
Hiyo ni njia ambayo Mungu huwa anatumia
That is another way that God uses to speak to human beings.
kwa kuzungumza na mwanadamu. Na njia hii nayo, kwa yote ambayo mwanadamu atayaona,
And this way also, through everything that a human will be able to see,
ni lazima uyapeleke katika neno la Mungu.
you must take it to the Word of God.
Je, haya ambayo nimeyaona
And make sure that what you have seen,
yanakubaliana na neno la Mungu?
does it go according to the Word of God?
Maana neno la Mungu ndiye nabii mkubwa.
Because the Word of God is the biggest prophecy.
Na kuna njia nyingine ambayo Mungu anaongea na mwanadamu kwa njia ya kutabiri.
And there's another way that God used to talk to us is the way of prophesizing.
Yaani mtu anakutabiria.
Somebody is prophesizing to you, saying, God said, in your life,
Mungu amesema katika maisha yako, huyu dada jinsi unavyomuona, huyu ndiye atakuwa mke wako.
this girl, as you see her, this girl will be your wife.
Sema amina ikiwa umekubali.
Say amen if you accept.
Haleluya.
Amen.
Hiyo njia Mungu huwa anaitumia.
That way, God used that way.
Lakini katika hizi njia ambazo nimezizungumza hapa,
But through all these ways that I have listed today, all of these ways,
hizi njia zote zinahitaji uzipeleke katika neno la Mungu.
you need to take it to the Word of God.
Kwa nini ulipeleke katika neno la Mungu?
Why should you take it to the Word of God?
Maana sauti ni nyingi.
Because voices are a lot.
Kuna sauti za wanadamu,
There are voices of you.
kuna sauti ya shetani,
There are voices of the devil.
kuna sauti ya roho za giza,
There are voices of bad spirits.
ambapo unaweza ukasikia sauti
You might be able to hear voices
ukafikiri ya kuwa ni Mungu ndiye anazungumza na wewe.
and think that that's God speaking to you.
Lakini katika kuipeleka ndani ya neno la Mungu
But when you take it to the Word of God,
utatambua ya kuwa huyu ni Mungu ambaye anazungumza na mimi.
you will be able to recognize that that is God who is speaking to you.
Amen.
Amena.
Amen again.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Hii niko nataka kuisema Hivi kwa sababu gani?
I'm trying to say this why?
Unajua wengi, kuna baadhi ya wengi wanasikia sauti
You know a lot. There's a lot of people who listen to voices.
na kuna wengi wanaota ndoto kweli,
And there's a lot of people who even dream true dreams.
na kuna wengi wanaona maono.
There's even people who see visions.
Nakumbuka wakati tulikuwa South Africa,
I remember when we were in South Africa,
kuna dada mmoja alitoka Tanzania.
there was this one lady who came from Tanzania.
Huyo dada alikuja kutoka Tanzania mpaka South Africa,
That lady came from Tanzania all the way to South Africa.
akija na unabii
She came by prophecy,
kusema ya kuwa kuko mwanaume ambaye Mungu amesema ni mme wake.
saying that there is a man who God said that that's going to be her husband.
Cha kushangaza zaidi, huyo mwanaume alikuwa na mke wake.
What was surprising, that man had a wife already.
Hii ni habari ya kweli, hapana story ya kweli.
That is a true thing that happened. It's not a story that I'm just saying.
Tena huyo mke wake si kwamba eti labda ni ndoa ingali inaanza eti mwaka mmoja miaka miwili.
And that wife is not just like it was a new marriage, but they were
Ilikuwa ndoa ambayo imekwisha fanya miaka
even together for years.
na watoto wengi wakubwa.
And they even had kids, big kids.
Dada ametoka Tanzania mpaka South Africa.
That lady came all the way from South Africa to from Tanzania to South Africa following the word of God.
Eti amekuja na neno la Mungu. Mungu amesema huyu mume ni wa kwake.
God saying that this man is yours.
Na huyo dada alikuwa akiomba kwa unasema muombaji.
That girl was praying. Everybody was calling her a prayer.
Lakini ukiangalia neno la Mungu linasemaje
But when you look, the word of God says what?
kuhusu ndoa?
According to marriage,
Wewe mwenyewe utaona ya kuwa iwapo uliona maono,
you yourself, you'll be able to see. Maybe you saw visions.
hayo maono uliyoyaona hakuwa Mungu.
Those visions that you saw, it was not God.
Huyo alikuwa shetani mkubwa.
That was the devil.
Imagine leo aje kumwambia Papa Blaise eti ule Irene sio mke wako.
Just think about it. Today you come and tell Papa Blaise that Irene is not your wife.
Mungu amesema ni mke wangu mimi.
God said that your wife is her.
Huo nabii kweli tutasema Mungu amesema?
Are you really going to say that prophecy came from God?
Mtu aje tu eti Mungu amesema Pastor Kashindi sio mume wako,
How would you even start saying that Pastor Kashindi is not your husband?
eti mimi ndio mke wake,
I am his wife.
eti Mungu amemwambia.
God told him.
Kweli huo ni unabii wa kweli?
Really, is that the true prophecy?
Huo ni unabii wa kuanza kukemea.
That is the prophecy that you are supposed to rebuke.
Yaani tutaingia katika maombi na kupata katika ule ulimwengu wa roho, unakemea katika jina la Yesu.
Go through prayer. Go through prayer and rebuke that in the name of Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Kuna ndoto zingine sio Mungu, na utazitambua wakati unaziingiza katika neno la Mungu.
There is some dreams that's not God. And you will recognize them when you put them in through the word of God.
Kuna maono mengine uko unalala unaota ndoto,
There are some visions. You're sleeping and you have a dream.
unaona mwanamke eti iko sawa ndio mke wangu.
And you see a lady and say, maybe that's my wife.
Unakuja yule mke ameolewa.
And you find that woman is married.
Jua kwamba yule hakuwa Mungu ambaye alikuwa anazungumza na wewe.
Know that that was not God who was speaking to you.
Huyo alikuwa ni shetani.
That was the devil.
Maana Mungu hawezi kukuletea eti huyu ndo mke wake wakati amekwisha kuolewa.
Because God can bring a woman to you that's already been married.
Maana kilichounganishwa na Mungu hakuna wa kukitenganisha.
Amen.
Because what has been put together by God, nobody can separate it.
Amen.
Na hii huchanganya watu wengi.
And that confuses a lot of people.
Lakini Mungu hataki tuchanganyike.
Amen.
But God doesn't want us to be confused.
Mungu anataka tuwe na uwezo wa kumusikia.
Amen.
God wants us to have or be able to hear him.
Je, huyu ni Mungu ambaye amezungumza nami?
For us to be able to say, was that God who spoke to me?
Hapana kwa sababu umemuona dada ule natamani angekuwa mke wangu,
Not because you saw a lady and say that you want that lady to be your wife.
na unakuja eti Mungu amesema wewe ndio utakuwa mke wangu.
And you just come and say, God said you will be my wife.
Atakukataa hata kama umesema Mungu amesema.
She will reject you. Even if you say God said so.
Amen.
Amen.
Atakukataa.
She will reject you.
Amen.
Amen.
Kwa sababu Mungu akisema lazima neno lake liwe sawasawa na neno la Mungu.
Because God, when God says, it must for his word to
Amen.
Huyo dada alikuja hivyo akiamini kabisa ya kuwa Mungu amezungumza na yeye.
go according to the word of God. That lady came believing that God spoke to her.
Lakini unapoona ya kuwa ni Shetani kabisa ndiye aliyekuwa akimuongoza.
And otherwise, we see that the devil was the one leading her.
Na wewe mwenyewe utatambua.
You yourself, you will recognize that.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sasa tunaweza tukafanya nini ili tuweze kusikia sauti ya Mungu?
What should we be able to do to be able to hear the voice of God?
Kumbuka kwamba Mungu anazungumza.
Remember that God is speaking.
Ni kama mzazi.
Like a parent.
Nani mzazi ambaye anafanya akizaa
A parent that gives birth,
ataikaa na huyo mtoto mpaka siku huyo mtoto ataanza kusikia ndo aanze kuongea?
they will stay with that child until that child is able to hear so they can speak.
Huyo mzazi hayuko, si ni hivyo?
That parents are there.
Mzazi wowote akizaa tu,
Any parents that give birth,
cha kwanza ataanza, oh my baby, oh, nyamanza, acha kulia mtoto wangu.
they will start singing lullabies to the baby.
Akimsikia na yo njaa imeshakuuma kweli, subiri niko na kutengenezea chakula.
When that baby is hungry, they will calm them down.
Acha. Yaani mzazi ataongea naye kama mtu mzima.
The parent will talk to the child like they are grown-ups.
Na ndivyo alivyo Mungu.
That is the same way that God does.
Unapomwamini tu Kristo,
When you believe Jesus Christ,
jua kwamba Mungu yuko anazungumza na wewe.
know that God is speaking to you.
Lakini kwa sababu ya uchanga tungali watoto, inakuwa ni vigumu kusikia sauti ya Mungu.
But because we're still little kids or a child, it becomes hard for us to hear the voice of God.
Inakuwa ni vigumu kusikia Mungu anasema nini.
It becomes hard for us to understand what God is trying to say.
Kama yule mtoto ambaye umezaa, unaongeaga naye lakini yeye anakuaga anakusikia na hakuelewi.
Just like the same child you gave birth to, you speak to them, they understand you, they hear you, but they can't understand you.
Kwa sababu hospitali wanapopima mtoto anapozaliwa,
Because at the hospital, when they check the child who's born,
kama ni mtoto wa kusikia, kule kule hospitalini anakujaga amejulikana ya kuwa huyu mtoto masikio yake yanatumika.
if they're a child who's able to hear, just coming from the hospital, they will come knowing that that child's ears are working properly.
Yanakuja yanakomaa, jinsi mtoto anaenda anakomaa.
They grow the same way as the child grows.
Na ndivyo jinsi hata sisi kiroho
And that is the same way with us spiritually.
tuko na uwezo wa kusikia sauti ya Mungu, lakini kwa sababu ya uchanga
We are able to hear the voice of God, but because of our childish,
inakuwa ni vigumu kwa sisi kuelewa Mungu anasema nini.
becomes hard for us to be able to understand what God is saying.
Lakini tunaweza tukafanya nini ili tuweze kusikia sauti ya Mungu?
What should we do to be able to understand the voice of God?
Amena.
Amen.
Tunaweza tukafanya nini ili tuweze kusikia sauti ya Mungu?
What should we do to be able to understand the voice of God?
Maana na mimi natamani kabisa niwe nasikia sauti ya Mungu.
Because even me, I want to be able to hear the voice of God.
Nikitaka kupiga hatua, kabla sijapiga hatua nisikie Mungu anasema nini.
Before I even take a step, I want to hear what God has to say.
Nikitaka kuchukua decision nisikie Mungu anasema nini.
Before I even take a decision, I want to make sure I hear what God has to say.
Nikitaka kufanya jambo nisikie Mungu anasema nini.
Before I even do anything, I want to make sure I hear what God has to say.
Nini ambacho ninaweza nikafanya?
What should I do?
Jambo la kwanza, unapaswa kuwa mtu wa kupenda kusoma neno la Mungu.
The first thing, you have to be a person who loves to read the Word of God, because that is the biggest prophecy.
Maana ndiyo unabii mkubwa. Ukiwa mtu wa kusoma neno la Mungu, neno la Mungu hufungua masikio ya roho zaidi.
If you are a person who likes to read the Word of God, Word of God is able to open the ears of spiritual ears.
Na hata Mungu atakapozungumza na wewe,
And even when God speaks to you, even through dreams, through visions, through any kind of way,
iwe katika ndoto, katika maono, katika njia yoyote ile, kwa sababu uko na uzoefu wa kusoma neno la Mungu, Roho wa Mungu atakusaidia kutafsiri
because you are used to reading the Word of God, you will be able to translate that spiritually.
yale ambayo Mungu yuko nasema na wewe.
The Holy Spirit will help you to be able to translate what the Lord is saying to you.
Amena kanisa. Amena kanisa.
Amen, amen.
Tuko wote.
Are we all here?
Amen.
Maana Mungu anatamani tuanze kusikia sauti yake.
Amen.
Because God wants us to be able to hear His voice.
Kabla hatujapiga hatua tumusikie.
Because before we even take a step, we need to hear Him.
Na jambo la pili ambalo unapaswa kufanya ukitaka usikie sauti ya Mungu ni wewe kuingia katika maombi.
The second thing that you should do if you want to be able to hear the voice of God is you to go through prayer.
Kuwa na muda mkubwa mwingi sana kwa maombi.
Have a lot of time of praying.
Na nikisema maombi ni maombi ya wewe na Mungu.
And when I say prayer, I mean you, just you and God.
Maombi ya pamoja yanasaidia,
Prayer all together helps.
yanatia nguvu.
It gives us strength.
Lakini kuna mambo ambayo Mungu hawezi kukufunulia wakati mko kundi.
But there are some things that God can open to you when you're all together.
Kuna siri ambazo Mungu hawezi kukuambia wakati mko kundi.
There are some secrets that God won't tell you when we're together.
Tunaviona hata katika maisha yetu.
You even see it through our life.
Unapokuwa na rafiki yako, kuna mambo hauwezi ukayazungumza mahali ambapo watu wote Wapo.
When you have a friend, There are some things that you won't be able to speak when everybody is there.
Lakini utakuta mkiwa nyie wawili, mwenzako atajifungua kila kitu, atakwambia siri zake zote,
But when there's just the two of you, you will be open and feel free to say anything. You will even open up and say your secrets because it's just the two of you.
kwa sababu mko wawili. Na ndivyo jinsi alivyo Mungu.
And that is the same way God is.
Mungu anapenda urafiki na mwanadamu, anapenda urafiki na mwanadamu.
God wants to be friend with the human being. He wants to be friend with the human being.
Na utakapofanya urafiki naye, kuwa na maombi ya kujichukulia wewe mwenyewe,
And when you want to make friend with God, you need to have prayer that you make by yourself.
kuchukua kipindi cha mafungo,
You need to make time for fasting.
niko na kuhakikishia utazungumza na Mungu,
I am making sure that you will be able
Amen.
maana Mungu anazungumza.
to speak to God. Because God does speak.
Amena.
Amen. Amen.
Amen.
Mungu anazungumza.
God does speak.
Na kwa nini hatumusikii?
Why don't we hear him?
Ni kwa sababu akili zetu ndo ziko juu sana kuliko roho ndani yetu.
Because our thinking is higher up other than our spirit.
Lakini tukiingia katika maombi,
When we go through prayer,
maombi huzimisha sauti ya mwili
prayer will be able to cancel out the voices of physical voices, and it will lift up the spirit
na inainua roho iweze kusikia zaidi yale ambayo roho wa Mungu anayazungumza.
so that you can be able to hear more what the Holy Spirit is saying.
Na ndio maana watu huwa wanafunga, kwa sababu unapofunga mwili unakuwa hauna nguvu, hauwezi ukatumika, hauwezi ukawaza.
That's why a lot of people fast. Because when you fast, your body doesn't have strength. You won't be able to work. You won't be able to think.
Lakini roho ni hapo sasa yenyewe inakuwa na nguvu, kila kitu kinakuwa kimya katika ulimwengu wa mwili,
But that's when your spirit or your heart has more strength among everything.
ndipo roho naye anainuka sasa, anaanza kusikia Mungu anasema nini.
That is when the Holy Spirit is able to go up and understand what God is
Amen.
Amen.
saying.
Ndipo sasa roho anainuka na yeye kuanza kusikia yale ambayo Mungu yuko nasema.
That is when the spirits go up and be able to hear what God is saying.
Lakini tutakapokuwa Wakristo wa bila kuingia katika maombi deep,
But if you're a Christian that doesn't go into deep prayer,
itakuwa ni vigumu sisi kusikia sauti ya Mungu.
it will be hard for you to be able to hear the voice of God.
Hiyo ni kweli nawaambia.
That is the truth I'm telling
Amena.
Amen.
you.
Lakini kanisa tukiamka,
Amen.
But church,
kila mmoja afanye huo ushirika na Mungu, utasikia sauti ya Mungu gisi atazungumza na wewe.
if we're awake and everybody become close to God, you will be able to hear the voice of God and how he will speak to
Amen.
Na njia nyingine ni kuishi njia ya utakaso,
you. And another way is for you to be able to live a holy way or a holy life.
maisha ya utakaso. Unapoishi maisha ya dhambi, hauwezi ukasikia Mungu anachozungumza.
When you are living into a sinful life, you won't be able to hear what God is speaking to you.
Utasikia mandoto za ajabu ajabu ambazo hazifanani kabisa na neno la Mungu.
You will have some unusual dreams that don't even go according to the word of God.
Utaona maono ambayo hayapatani na neno la Mungu, kwa sababu wewe mwenyewe hauishi maisha ya utakaso.
You will see visions that don't even go according to the word of God. Because you yourself, you're not living into a holy life.
Lakini utakapoishi maisha ya utakaso, maisha ya kukimbia dhambi, maisha ya kuogopa dhambi, ya kutengeneza, unashuka na kujuta,
But when you will be living a holy life, a life of running away from sin, a life of being afraid to sin, and going down on your knees and asking for forgiveness, God will be
Mungu atazungumza na wewe.
Amen.
able to speak to you.
Amen.
Nimesema ya kuwa Mungu yuko anazungumza.
I said that God, He is speaking.
Hata sasa Mungu anazungumza.
Amen.
Even now, He is speaking.
Lakini kama usikii ni kwa sababu haujajiweka karibu na Mungu.
But if you are not able to hear, it's because you haven't put yourself close to God.
Na leo Mungu anatamani uweze kumusikia,
And today, God wants you to be able to hear Him.
uweze kuwa unamusikia.
For you to be able to hear Him.
Anapoongea na wewe unamusikia.
When He speaks to you, He wants you to hear Him.
Kuna sauti huwa unasikia Mungu anakuambia nataka sasa unitumikie.
There's a voice that you even hear that God say, I want you to work for me.
Lakini mara nyingi huwa tunadharau labda sio Mungu.
But a lot of time we even neglect that, saying that that's not God.
Ni vizuri kupeleka ile sauti. Je, Mungu kweli katika Biblia anapenda nimtumikie?
It's good for us to take that word according to the word of God and see, is it true that God wants us to work for Him?
Kuna wakati utasikia Mungu sauti inasema nataka umbariki yule mama nguo.
There's time that you will even hear a voice saying, I want you to bless that woman clothes.
Lakini utajisikia haiko saa sio Mungu.
But you will even start thinking that that's not even God.
Lakini utaangalia katika neno la Mungu, je, Mungu anapenda tutoe?
But you will look in the word of God, does God want me to give?
Na ukikuta ya kuwa Mungu anapenda utoe na uko unasikia hiyo sauti, jua kwamba ni Mungu anazungumza na wewe.
And if you will find that God wants you to give, and you are hearing that voice, know that that is God who is speaking to you.
Ni vizuri wewe kusimama na kufata ile sauti ya Mungu na kuitii ile sauti ya Mungu.
It's good for you to stand up and follow that voice of God and listen to that voice of God.
Na katika kutii ile sauti ya Mungu ndiyo itakufanya wewe utimize mapenzi ya Mungu hapa duniani.
And for you to listening to, if you listen to that voice of God, you'll be able to accomplish everything here on earth.
Ninakuombea kwa Mungu ili Mungu akujalie neema ya kumusikia, ya kusikia sauti yake anapozungumza na wewe,
I am praying to God so God can help you to be able to hear His voice. When He speaks to you,
Kuelewa.
So you will hear and understand.
Na tutakapokuwa Wakristo wa kusikia Mungu anaposema,
When we will become Christians that hear what God says, we won't have stress.
hatutakuwa na stress. Kuna wakati kazi inaweza ikaisha,
There is time that your work might even feel it.
lakini Mungu akiwa amekwambia nimekuachisha hii kazi kwa sababu nimekuandalia kazi nyingine hapa, hauwezi kuwa na stress kwa sababu umekwisha kujua Mungu ameniandalia.
But if God told you that He finished this job because He is preparing another job for you, you won't have any stress because you know God is preparing for you.
Amena. Unaweza kuwa na dada ambaye unapendana naye, labda amekukataa, na Mungu akikwambia ya kuwa huyu dada hangekufaa kabisa katika maisha ya ndoa,
You might even have a lady that you like that even rejects you. If God tell you that this woman wouldn't be suitable for you in marriage, you will feel at peace.
utajisikia kuwa na amani. Lakini kama hauna hiyo sauti ya Mungu ya kukuelekeza, kuna wakaka wanajisikia kama vile watakufa siku dada anamkataa.
But if you don't have that word of God to lead you, there's even some guys that will feel like dying when I them.
Kuna wadada wanajisikia kama vile watakufa kwa sababu kijana amemkataa.
There's even ladies that will feel like dying when a guy rejects them.
Ni kwa sababu gani hatusikii sauti ya Mungu?
It's because we are not listening to the voice of God.
Kwa hiyo ni vizuri tuwe tunamuuliza Mungu, tuwe na muda wa kumuuliza Mungu.
So it's good for us to be asking God, have time to ask God.
Kabla hujafanya jambo, muulize Mungu, je, ndo yeye huyu?
Before you do anything, ask God. Is this supposed to be like this?
Huyu ndo mke wangu kweli ambaye naitaka?
Is this really my wife?
Huyu ndo mume wangu?
Is this really my husband?
Je, hii ndo kazi unataka nitumike?
Is this the job that you want me to do?
Na tukikuwa na hiyo abitidi ya kumuuliza Mungu, Mungu atakuwa anasema nasi.
If we will have that kind of habit to be asking God, God will be speaking to us.
Simama tuombe Mungu.
Stand up, let us pray.
Inua moyo wangu nizungumze nawe. Inua moyo wangu niseme nawe Yesu we. Tuongee lugha ya mbingu dunia isisikie. Baba, oh, natamani sana kuzungumza nawe. Hey, kila siku niseme
Seme nawe, niongee nawe, nikusikie ukisema nami. Nizungumze nawe, niongee nawe, nikusikie ukisema nami.
Oh,
Niseme nawe, niongee nawe, nikusikie ukisema nami.
utaongea na Mungu namna gani kama umusikii?
Nizungumze nawe, niongee.
Mpaka utakapomusikia ni hapo utaweza kuzungumza naye.
When you will be able to hear God, that is when you'll be able to speak to Him.
Utakwenda kuomba Mungu.
We are all going to pray.
Mwambie Baba, nifungue masikio yangu ya roho.
Tell God, open my ears.
Na ikiwa kuna njia ambayo umejikuta uko dhaifu, inakutuma usisikie sauti ya Mungu, mwambie Baba, nisaidie neno lako.
And if there's a way that you find yourself, you're weak, that is making you not be able to hear the voice of God, tell God to help you.
Nisaidie kwa kufunga, kwa kuomba, kwa kuishi utakaso.
Tell God to help you by fasting, by praying, to live in a holy life.
Fungua masikio yangu ya roho ili nipate kukusikia.
Open my spiritual ears so I can be able to hear you.
Fungua kinywa chako, mwambie Baba, natamani nikusikie.
Open your mouth and tell God you want to be able to hear Him.
Mwambie Masia, natamani nikusikie.
Tell Him that you want to be able to hear Him.
Kabla sijafanya maamuzi nisikie unasema nini kwa ajili ya maamuzi.
Before you even make a decision, you want to be able to hear what He says.
Baba, tunakuomba kanisa lako, tunatamani tusikie sauti yako.
Zungumza na roho yangu Bwana, zungumza na moyo wangu Baba, zungumza nami Yesu Kristo.
Sema nasi Bwana, fungua masikio yetu ya roho ili tupate kusikia unapozungumza nasi, unaposema nasi, kanisa lako tupate kusikia na kuelewa.
Natamani kusikia sauti yako Baba, natamani kutembea katika mapenzi yako Mungu. Natamani Bwana uonekane kuwa mwangaza wa mwenendo wangu, ili nisipate kuanguka katika shimo.
Unapokamata hatua ya kutuongoza tupate kujua ya kuwa ni wewe Mungu.
Baba unisaidie Bwana, unijalie neema. Nataka Bwana kuitambua sauti lako, nataka Bwana kutambua unapozungumza, nataka Bwana diferensie sauti yako na sauti nyingine.
Baba, fungua masikio yetu ya roho, tusaidie kuishi njia ya utakaso. Tusaidie Bwana, natamani kuzungumza na wewe, natamani kusema na wewe, maana tunaposema na wewe tunapata nguvu, tunaposema na wewe tunafarijika, tunaposema na wewe tunapata nguvu zaidi.
Bwana, ninatamani kuongozwa na wewe ili nisipate kuanguka katika shimo. Bwana uniongoze, Bwana unijalie neema, Mungu uniwezeshe. Nakutamani Baba, wewe uniwezeshe. Mwokozi mwema ni wewe Baba, kimbilio mwema ni wewe, ndio mwanga mwema wetu Yesu.
Mungu, natamani nikusikie, natamani nikusikie. Kanisa lako tunatamani tukusikie.
Sema nami Bwana.
Baba, tujalie neema, tufungue masikio yetu Bwana, ili tupate kusikia lile ambalo unalosema nasi. Asante Bwana wa majeshi, tunashukuru kwa neema yako, tunashukuru kwa pendo lako. Katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti tunaomba tukiamini, amen. Shangilia Bwana kwa utukufu wake,
Haleluya, haleluya, haleluya,
Let us clap to God.
na Mungu awabariki.
haleluya, haleluya.
And may God bless you all.
Amen.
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 Amen.